Mtazamaji wetu, bado tuko red carpet na bado tuna wageni wengi, karibu. Bado tuna wageni wengi kama mnavyoona hapa, tuko na designer huyu wa suti. Karibu sana, mambo?
Poa, mambo.
Poa. Ungependa kuambia Tanzania ni nani lakini kama ambao wakufahamu?
Mimi naitwa Emmanuel Samson, mkurugenzi wa Expensive Husband Brand.
Kwa sababu wewe ni mkurugenzi wa Expensive Husband Brand, unatarajia kuona nini leo? Kwa sababu kwenye una design muda mrefu sana. Unatarajia kuona nini siku ya leo?
Tunataka tuweze kuona ni kwa namna gani vyuo vyetu vina talents mbalimbali, especially kwenye urembo, akili zao, namna wanavyofikiria, namna walivyo wabunifu. Kiujumla tu tuone namna gani kwamba tuna wanafunzi ambao ni Watanzania na wana vipaji na wanajiamini. Kwa ujumla ni hivyo, tuone tu talanta zilizopo kwenye vyuo vyetu vya Tanzania.
Sasa hivi tunaona mashindano yanachukuliwa kwa ukubwa sana tofauti na miaka ya nyuma hapo. Unaambia nini mzazi ambaye yuko nyumbani bado hajampa nafasi au hajamruhusu mwanae kuingia kwenye tasnia hii ambayo inatoa jukwaa ambayo inafanya watu wanafika mahali? Unacha kumwambia nini?
Kipaji ni ajira, yani kipaji ni ajira. Wanachopaswa kuwa nacho wazazi ni imani kwa vijana wao. Ukiacha elimu ambayo ni sehemu ya ajira, kipaji ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo wakiweza kuwaamini vijana wao wakawapa nafasi, wanaweza wakaionyesha impact yao kwenye jamii. Kwa hiyo wawaamini, imani ni kitu cha msingi sana. Wawaamini na wasapoti na wawaombee, hicho ndo cha msingi.
Wewe ni mwandaaji wa mashindano ya Miss Eastern Zone kwa miaka kadhaa hapo nyuma. Unajua msichana anahitajika Miss World, unamfahamu. Tunataka utupe sifa mbili tatu ambazo unazijua ni za muhimu sana kwa mrembo hapa azipate awe nazo.
The why, yani kubwa kuliko ni mindset, namna binti anaweza akajibeba, ubongo wake unaweza ukamrepresent mbele za watu. Lugha, kwa sababu tunaenda kucompete kimataifa, lazima ujue lugha ya wenzetu Kiingereza. Lakini ukiacha hivyo ni muonekano, uwe na personality ambayo iko acceptable Miss World. Kwa vikubwa ni hivyo, nadhani hivyo ndio vya msingi zaidi ambavyo mrembo inabidi awe navyo. Yep.
Kumalizia kabisa, tungependa umshauri mrembo ambaye yuko hapo backstage. Cha mwisho kabisa ni kitu gani cha msingi cha kufocus apunguze labda ile wasiwasi ambao wanao?
Mimi cha msingi ni ambacho ningesema ni muassess binti, kikubwa zaidi ahakikishe ana deliver kilicho ndani yake, uwezo wake. Mshindi waga ni mmoja, lakini audience unaangaliwa na wengi. Go and sell what you have. Uza ulichonacho. Huwezi kujua nani atakuona, nani ataona potential yako. Anaweza kupitia ile tamasha akapata endorsement, akapata watu wa kumshika mkono. Kwa hiyo asiwe na target ya ushindi tu, awe na target ya kuuza kipaji chake, uwezo wake kwa ujumla. All in all, Mwenyezi Mungu akiamua kumpitisha kupitia hiki, anafanikiwa. Kwa hiyo aende auze alichonacho, asifocus sana na kuwa mshindi. Mshindi waga ni moja na wako zaidi ya 10. Kwa hiyo yeye aende kuuza Mwenyezi Mungu alichombariki. Yep.
Asante sana. I hope you have fun ndani.
Thank you so much.
ST Bongo, nyumbani kwanza.